Burundi. Someni pale juu baba. Nakuja sasa hivi, jiandaeni kunipokea. Violet, tunafika wapi leo?
Burundi.
Bujumbura. Napenda nini?
Ndaje kandi ndabakunda.
Ndaje kandi ndabakunda. Sijawahi kupanda ndege tangu nizaliwe. Leo watu wa Burundi mnanipandisha ndege. Sijawahi kumiliki passport zaidi ya kushika tiketi za mabasi. Leo watu wa Burundi mmenishikisha passport. Tunakuja.
E bana, kama ulikuwa umezoea kuona wasanii tu kutokea Bongo ambao wamekuwa wakijaza nje ya nchi ya Tanzania katika show zao, basi usahau tu, kwa sababu kuna watu wengine ambao wanaweza kufanya hivyo. Sasa hili limeonyeshwa na msanii wa maudhui ya uchekeshaji kutokea Bongo ambaye anajulikana kama Kicheche akiwa na mwenzake ambaye anaitwa Vaileth Frank. Wote ni wachekeshaji ambao wao wametoka TZ na kwenda nchini Burundi bana katika show ya uchekeshaji. Nimepitia kwenye Insta ya Kicheche pamoja na Vaileth Frank toka wanaondoka katika uwanja wa ndege hapa Bongo kuelekea huko. So kilichonishangaza zaidi ni mapokezi ambayo wameyapata kule nchini Burundi bana. Baada ya kufika pale kulikuwa na watu kibao sana ambao walikuwa wamejitokeza pale airport, wakiwemo waandishi wa habari wengi sana, na hata baada ya kutoka hapo njiani kulikuwa na watu kibao ambao walikuwa wamejipanga na mabango ambayo ikionyesha wachekeshaji hao kutokea hapa Bongo. Kitu ambacho kimenishangaza sana, mimi nimezoea kuona kitu kama hiki ni kwa wasanii tu ndo wamekuwa wakifanya hivi, umeona? Lakini nilikuwa sijawahi kuona kitu kama hiki kwa wachekeshaji, hata kama ni hapa hapa Tanzania, kupata mapokezi makubwa kiasi hiki, lakini hawa wao wamepata mapokezi makubwa nje ya Bongo. Sasa ukiachana tu na mapokezi, show ambayo wameifanya ilikuwa sold out. Yani ni sawa sana msanii kufanya show ya kuimba kabisa katika stage. Sasa wao walikuwa wanaigiza tu kwenye stage, alikuwa yeye pamoja na huyo Vaileth kutokea hapa Bongo, wamejaza kweli ile venue ambayo walikuwa wanafanyia show, na watu walikuwa wengi sana, na mwitikio, vibe na nini na kila kitu kilikuwa kikubwa. Umeona? So na kuwekea hizo videos kuanzia wanaondoka Bongo na nini, lakini pia performance ya kila ambacho amekifanya kule nchini Burundi, na hiki inaweza ikawa ni inspiration kwa watu wengine ambao wanafanya uchekeshaji, lakini pia wasanii. Kama mchekeshaji tu anaweza kusold out hivi nje ya nchi, vipi kuhusu msanii? Mtu kama Marioo, mtu kama Woz maybe, pamoja na wasanii wengine kibao, vipi wakienda kule mapokezi yao kwa wao yatakuwaje kama wachekeshaji tu wanaua kiasi hiki? Drop comment yako baada ya kuzitazama hizi video. Mimi ni Brands TZ ENT Entertainment.
And Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.